Kwa siku ya leo tunataka tuangalie aina za mikate pamoja na faida zake na hasara zake katika mwili wa binadamu. Yes, mkate tumekuwa tukitumia mara kwa mara katika maisha yetu ya kila siku, lakini kuna aina za mikate ambazo nitakuwa tuzichague. Kuna sio kwamba zote zinafaa kutokana na jinsi zilivyotengenezwa, la, lakini kuna baadhi za mikate ambazo pia zinatufaa na zingine hazitufai kutokana na jinsi ilivyotengenezwa na muonekano jinsi wake, jinsi ulivyo. Kwa hivyo karibu na aina ya kwanza ya mkate ambao tunaenda kuangalia ni mkate ambao tunaita ni true whole grains bread au brown bread. Ni mkate mzima au mkate ambao ina vitu vyote. Tunapoongelea kuhusiana mkate, tunaongelea mbegu ambayo ina mbegu ya ngano ambayo inatengenezwa. Mbegu hii ina sehemu kuu tatu. Kwa niaba ya Dr. mmoja anaitwa Dr. Bincha Bena, yeye aligawa mbegu katika sehemu kuu tatu, kwamba kuna bran, lile ganda la juu, lakini kuna endosperm sehemu ya kati ambayo pia tunaweza kuita germ, yani kile kiini kinachoota. Kwa hivyo, yani uchukue ngano zako labda ukasage na unga ule utengeneze mkate. Huo ndio mkate ambao tunasema haina kasoro, mkate ambao sio kilema, ni mkate ambao ina faida zote na ina virutubisho vyote, na ukitumia unaweza ukapata choo, ukitumia unaweza ukapata virutubisho vingi. Yes, lakini kuna mikate zingine ambazo ziko nusu nusu. Mkate wa brown au mkate mzima au mkate uliokamilika ni mkate ambao tunasema kwamba kwa lugha nyingine wazungu wanaita the stuff of life. Yes, inaweza kuwa stuff kwa sababu ina virutubisho vyote ambavyo vinaweza vikafaa katika mwili wa pili.
Mkate aina ya binadamu
Ni white bread, yani mkate mweupe. Mkate huu umekuwa ukitumika sana katika jamii yetu kwa kiasi kikubwa na kwa miaka mingi, kwa sababu mkate huu faida namba moja ni kwamba ni sio kubwa, bei yake ni nzuri, kwa hivyo watu wengi wana uwezo wa kuafford ukinunua mkate huu.
bei yake chini,
Lakini tunasema kwamba mkate huu pia inapatikana kiurahisi sana katika mazingira yetu. Unajua kitu ambacho kinapatikana kiurahisi katika mazingira ya karibu inaweza kuwa rafiki kwa namna moja ama nyingine. Kwa upande mwingine huu mkate unakuwa sio mzuri kwa sababu mkate unaambatana na vitu vingi, ina sumu nyingi, kwa sababu mkate huu tunasema haina bran, yes, haina kambalishe mkate huu. Kwa hiyo mtu anapoitumia unaweza usipate choo kikubwa jinsi inavyotakiwa, lakini pia inaweza kuwa chanzo cha saratani kwenye system ya mishipa ya moyo, lakini pia inaweza ya diabetes, yani kisukari, matatizo ya pressure, matatizo uzito mkubwa na vitu vya namna hiyo.
matatizo kuwa
Kwa hivyo mkate huu tunasema sio nzuri sana ikitumika kwa sababu inakosa vitu vingi. Lakini mbali na hapo pia mkate huu kuna vitu ambavyo vimetumika kutengenezea floor bleaching agents. Yes, hizi floor bleaching agents zinatumika katika mkate mweupe, mfano kama calcium peroxide. Sio nzuri sana kwa afya kwa sababu haifai sana, lakini kuna organic peroxide. Organic peroxide pia sio ni chemical ambayo sio nzuri sana ikitumika. Kuna hizo nitrogen dioxide, unaona hivi sio, lakini kuna chloride dioxide. Mkate huu mweupe inatakiwa itumike, lakini tusitumie kwa kupita kiasi, kwani inaweza kuwa na madhara kama tulivyoona, inakuwa sio nzuri sana tukitumia.
mkate hizi
Lakini aina nyingine ya mkate tunaita ni brown bread. Brown bread tunaweza tukaita ni mkate ambao tunasema kwamba inachukua sehemu kubwa, sehemu nyeupe au endosperm.
mkate mtamu
Na mkate huu baadaye wanaongeza bran au wanaongeza kamba lishe ili iweze kukaa vizuri. Lakini mkate huu sio mzuri sana, hasa kwa wale wenye matatizo ya utumbo, kwenye wenye sana kwa mtu ambaye ana matatizo ya changamoto kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula.
haifai tatizo kwa mtu
Inaweza kuwa ni shida kwa namna moja ama nyingine. Na aina nyingine ya mkate tunaita ni unfermented bread, mkate usiochomwa, mkate usiochachuka tunaweza tukaita kwa Kiswahili. Mkate huu mara nyingi ni mgumu katika kutafunwa kwake. Katika mfumo wake wa mmeng'enyo, umeng'enyaji inaenda taratibu, itakuwa kitafunwe vizuri ili iweze kumeng'enywa vizuri katika mfumo wa tumbo.
mkate sana.
Kwa hivyo mkate huu inakuwa sio nzuri sana ikitumika, lakini mkate ambao inatengenezwa kwa design tofauti tofauti. Yes, kwa mfano katika aina hii ya mkate tunaweza tukapata aina kuu tatu za mkate.
Mkate huu
Mfano wake ni chapati. Chapati asili yake ni India. India ndio waanzilishi wakubwa sana wa kutengeneza chapati. Lakini aina nyingine ya mkate huu tunaita tortilla. Tortilla ni mkate ambao inapatikana au inapendwa sana na watu wa Amerika ya Kati. Mexico wanatumia sana mkate huu kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mkate wa aina ya tatu inaitwa matzo.
Matzo ni mkate ambao unapendwa sana na Wayahudi. Wayahudi wamekuwa wakitumia matzo kwa miaka mingi sana, huku wakikumbuka jinsi walivyotolewa katika utumwa katika nchi ya Misri zaidi ya miaka 3500 iliyopita. Mkate huu aina ya matzo pia imekuwa ikitumika sana Wakristo katika siku hizi zetu.
Iliyopita.
Wanakuwa tukitumia na kuula huu mkate kama mfano wa mwili wa Yesu Kristo, na pia kukumbuka jinsi alivyokufa msalabani na kurudi kwake mara ya pili. Kwa hiyo mkate wa matzo ni maarufu sana, inatumika kwa Wakristo walio wengi sana. Mkate aina nyingine tunaita rye bread. Rye bread ni mkate mwekundu. Mkate huu ni adimu sana na mkate huu ni mzuri sana. Mkate huu unaweza kulinganisha na mkate ambao ni mzima au tunaita brown bread. Mkate aina ya rye bread ni mkate ambao inatokana na ngano mwekundu. Ngano mwekundu mara nyingi kuipata ni kazi sana. Unaweza ukachukua zaidi ya miaka 10 hujakutana mkate kama.
Mkate huu
Ni wachache sana wanaotumia, hasa wanaosafiri katika nchi za wenzetu hizo abroad countries, nchi za ugenini, wanaweza wakakutana mkate huu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu inalimwa kwa uchache sana katika ulimwengu huu. Kwa hiyo mkate huu ni mkate ambao virutubisho vingi sana kwa afya ya binadamu, lakini shida ni kwamba ni adimu, kuipata ni kazi sana. Aina nyingine ni mkate wa toasted bread, mkate wa kubanikwa au wa kubanika. Mkate huu ni mkate ambao ni mgumu kuupata, lakini ni mzuri sana kuitumika katika maisha ya kila siku. Ni mikate ambayo inahitaji maandalizi makubwa kidogo ili kuipata. Mkate huu unapendwa sana na Wajerumani. Wajerumani wanaupenda sana huu mkate pamoja na nchi za Nordic ambao huko hujulikana kama Swedish bread. Ni mkate ambao mara nyingi katika mchakato wa utengenezaji wake kuna kitu tunaita starch molecules, yani zile chembe-chembe za starch mara nyingi huharibika kwa kiasi kikubwa sana. Ni mkate ambao pia unafaa kwa kiasi, lakini mara nyingi kuzipata kwenye mazingira ya kawaida inakuwa ni mgumu.
mkate mwingine
Mwingine tunaita ni special bread, mkate maalum. Huu ni aina mkate ambao ni mzuri sana, lakini inakuwa na mchanganyiko wa vitu vingi. Mfano kuna unga wa ngano mweupe, lakini pia unga wa soya inakuwepo. Muda mwingine wanachanganya na jamii za mayai, unaona wanachanganya na maziwa pia. Kwa hivyo, lakini pia jamii za karanga nuts pia inakuwepo, jamii za mbegu mbegu, jamii za soya kama tulivyoona, au jamii za mkubwa sana wa vitu vingi.
mchanganyiko
Lakini mkate huu pia inafaa kwa afya, sio mbaya sana ikitumika, isipokuwa mkate wa aina hii kuipata katika mazingira ya kawaida pia inaweza kuwa ni shida kidogo, lakini ukiutafuta unaweza kaupata. Ni mkate ambao pia unafaa kwa afya, inaweza ikatumika vizuri zaidi na ikatuletea afya pia. Aina nyingine ni bakery products, yani bidhaa za mikate. Bidhaa hizi mara nyingi zinatokana na mkate na zinakuwa zinatengenezwa kutokana na mchanganyiko wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo inakuwa sio nzuri sana kwa afya. Mfano, inatumika sukari mweupe kwa mayai kwa kiasi kikubwa, inatumika jamii za mafuta ya wanyama, lakini mafuta ya mimea pia inatumika, yes, kwa kiasi kikubwa sana. Mafuta hii pia inaweza kaongeza kiwango cha cholesterol au lehemu katika mwili wa binadamu, na hivyo basi ikasababishia matatizo ya uzito mkubwa au obesity katika mwili wa binadamu. Mkate huu pia inaweza kusababisha matatizo ya diabetes au kisukari katika mwili wa binadamu. Mkate huu inaweza kafifisha mzunguko wa damu katika mwili wako. Kwa hiyo mkate huu aina hii sio mzuri sana, mara nyingi inakuwa na ladha, lakini haifai katika afya ya binadamu. Hizo ni aina za mikate. Mikate ambayo tunataka tutumie, mkate ambao ni brown bread, mkate ambao imekamilika, mkate ambao ina virutubisho vyote, mkate ambao tunaweza tukakuonyesha ambao ni mbegu kamili wa ngano kama unavyoiona, ambao haijakobolewa wala chochote. Kwa hiyo mkate huu ni mkate ambao unaweza ukafaa kwa afya ya binadamu. Huu ndio mkate ambao tunataka ambao unatokana na mbegu kamili ya ngano.